Inakaaje hiyo Bin Justin upo kwenye mahusiano na Leyla au vipi? Maana umedai kwamba upo kwenye mahusiano.
Alisema kwamba sijui anatoka na mimi.
Anatoka na wewe.
Kweli hiyo clip ipo kweli?
Ipo mwanangu, au ni kuplay nayo hapo play. Nitaliweka kwenye exclusive, sio haja ya kuongea sana. Wewe niambie tu upo kwenye mahusiano na Leyla ama vipi nakaaje? Maana umedai kwamba upo kwenye mahusiano.
Kusema kweli bro, mimi sitoki na Leyla.
Toki na Leyla.
Sasa sikini imagine mimi niko Marekani, yeye yuko camp, nitaanzaje kwanza kutoka na mtu ambaye yuko kambini?
So unajua yule ni mwanamke, labda amekupenda Leyla, yeye amekupenda au sio? Na ikawa akaja kuongelea tena live kwenye exclusive kwenye mamedia akawa na post. Hivi upo tayari kutoka na Leyla? Leyla Queen?
Akiniambia kwamba ananipenda, kwa lengo lipi?
Yes. Kwa kuoana nini na nini vitu kama na hivyo yani.
Hizi si ndugu yangu, mbona utanichonganisha?
Upo tayari kutoka naye mzee wangu ama vipi? Yes or no? Ndio ama hapana tu basi. Hatuhitaji vitu vingi mzee wangu.
Hapana.
Kwa hiyo upo tayari kutoka naye?
Hapana ndugu yangu.
Kwa nini?
Sipo tayari. Unajua
Oya Jenny.
Naam.
Inakuaje?
Shwari.
Sasa
Mm.
nataka kuuliza swali moja au sio? Usijibu, usiongee vitu vingi sana. Okay.
Yeah.
Hivi Bin Justin ashawahi kuja kwenye Instagram wako akakutongoza zile message ambazo ulisema kwamba una message zake? So ashawahi kutongoza ama hajawahi kutongoza?
Ashawahi kunidate.
Kwa hiyo mshawahi kudate, I say.
Achana naye bwana, anakopesha mada, achana naye.
Haina noma basi. Oya Bin Justin amesema kwamba ako na message zako. Kwa hiyo inakaje? Mbona huruma sana mwanangu, I say. Kuna nini?
aweza kaposti chochote hizo Aweza kaposti chochote maana sio na feeling ndugu yangu, sina kuonyesha hivi.
Hauja kupost chochote. Nimeona hakuna kitu, maana umevuta labda, so unajua wenyewe wasanii.
Ukifuta inakuwa andika hapa kwamba sijui alishawahi kufuta message.
I say.
Sija kuja naye kweli.
Labda unampenda Jenny mwanangu.
Hapana. Kwanza unaona mimi hata mimi sijamfollow ni, unaona?
Kwa mese, okay. Kati ya wasanii wakubwa wa Afro East Flavor na si mwingine ni Bin Justin, au sio mwanangu? Bin Justin KS, kaka inakuaje?
Fresh.
Mzima kabisa.
Ni kupoa kabisa.
I say, naona kama vile umepoa poa kinyamwezi sana mwanangu.
Unyama sana.
Au sio mwanangu? Hii t-shirt ngapi bwana?
Hii t-shirt kawaida tu.
Unaona umetisha ngapi hizo mwanangu?
Dola 30 tu mzee wangu.
Dola 30. I say. Hivi tuko hapa kwanza mara kwanza. Hivi Bin Justin kama Bin Justin, kwanza nimekubahatisha au sio? Hivi kwa nini mara nyingi huaga upendelee sana kufanya exclusive wewe kama wewe?
Kwa nini sipendelee kufanya exclusive interview?
Yeah, interview.
Nafikiri nafuatana tu na muda nilionao, na mimi sio mtu wa kupenda penda kufanya interview sana, nionekana kwamba sijui kila mwezi au kila siku nafanya interview. Hapana, nafanya interview labda nikiwa na jambo langu hivyo, na ndio maana huwaga mara nyingi sana sipendi sana kufanya interview.
Kwa hiyo wewe huaga upendi mambo ya media sana au vipi? Maana kuna media nyingi sana ambao wanakucheki wafanye na wewe interview au vipi? Au ni ile tu kuvimba unajikuta msanii sana, unajikuta brand kubwa sana au vipi mwanangu? Tuambie kwanza vizuri. Maana kuna wasanii wengi wanavimba kwenye kufanya exclusive na TV zetu hapa Marekani.
Hapana, mimi sijawahi kuvimba kwa upande wa kufanya exclusive interview, ila mimi nafanya interview ingawa labda na
Twende kwanza kwenye upande wa muziki wako au sio? Bin Justin kama Bin Justin, mbona umepoa sana ama yani mashabiki zako hawajakuzoea hivyo? Hivi unahisi ni nini shida? Maana before ulikuwa unakuja back to back, lakini muda huu mzee ni kama vile umepunguza.
hapana, sijawahi kupoa. Kazi zipo. Mara mwisho nimeachia ngoma yangu ya Jeteme na miezi mingapi sasa hivi? Kwanza haijafika hata mwezi, nafikiri ni weeks kadhaa. Nimetoa Jeteme, nimetoa nyimbo zangu za asili ambazo zimetoka hapo nyuma kidogo na baadhi ya nyimbo zangu zingine. So kwa mimi sijawahi kukaa miezi mitatu au miezi minne nikose kuachia ngoma mzee wangu.
Au sio?
Yeah.
Lakini mashabiki zako hawajakuzoea hivi. Tukiachana hivyo mzee, twende kwanza kuhusiana kwanza na Afro East Flavor. Tuongelee kwanza kidogo kuhusiana na Afro East Flavor. Vipi kwanza wewe kama wewe unaweza tuambiaje kuhusu Afro East Flavor?
Afro East Flavor kwa sasa hivi mimi ndo kiongozi.
Wewe ndio kiongozi. Ongeza sauti kidogo mwanangu, maana mashabiki zetu au watu wetu wanaotufuatilia wanatamani kwanza kusikia sauti yako unavyoongea vizuri kaka. Maana umepoa poa sana mzee.
Na hisi wanasikiliza Afro East Flavor kwa sasa hivi mimi ndio kiongozi.
Yeah.
Wa upande wa waimbaji, yaani naweza kusema upande wa wasanii, mimi ndo ambaye nimebahatika kuchaguliwa kusimamia kwa upande wa wasanii kwa namna moja au nyingine.
Ulibahatika kivipi? Maana yani wewe ni kiongozi. Wewe ulikuja kuwa kiongozi kivipi? Maana wewe ni msanii pia. Kwa hiyo inakaaje hapo? Maana ninavyojua mimi viongozi natakiwa wawe watu wa kawaida ambao sio wasanii. Kwa hiyo hebu tueleze kwanza vizuri ili watu wengine wanaotazama wapate kuelewa unataka kumaanisha nini yani.
Kwa upande wa nikisema kwamba mimi ni msimamizi wa wasanii, na maana unaweza kuwa uko mchezaji wa mpira, lakini kuna captain pia, naye pia yeye pia ni mchezaji ambaye anacheza mpira. Sijui kama nielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi ni kama captain wa wasanii, upande wa wasanii. Maana tumekaa muda mrefu sana tuko hivi, lakini pia industry kwa ujumla ikaona inatakiwa tuwe na msimamizi wa wasanii ambaye atakuwa anawakilisha jambo la sanaa kwa upande wa music. Maana kuna vitu vingi sana ambavyo vinapitikana hapa, lakini hakuna ule msimamizi ambaye atakaanzisha tufanye kitu fulani. Kuna ndugu zetu ambao wanapotea, maybe mfano kuna vitu ambavyo vinahitajika tuvifanye kwa ujumla. Sasa nani ambaye atakasimamia au nani ambaye atakayelianzisha hiyo point? Wasanii wakaona kwamba ni vyema wachague mtu ambaye atakawasimamia. Wakapiga kura ikachaguliwa, sio kwamba eti labda walinomea, hapana, wakapiga kura. Kulikuwa baadhi ya wasanii wenzangu ambao nilikuwa nao, wakachagua in 24 hours. Basi nikabahatika kupata kura nyingi, ndo nikawa msimamizi. Na si mimi tu, walichukua vitengo tofauti tofauti.
Ya, tukiachana hivyo mzee wangu, tukiachana hivyo, hivi unahisi kwa nini hawakuchagua wasanii wengine mpaka achaguliwe Bin Justin? Hivi unahisi kwa nini wamekuchagua wewe? Ya, na vipi kwanza kuhusiana na wasanii wale ambao wanaopinga jina la Afro East Flavor, wewe kama wewe unalichukuliaje wewe kama president? Maana kuna wasanii wengi ambao wanakataa hilo jina, wakina Imura, wakina Golden Lunda, wakina Fobi Bless, unaona? Na kuna wengine ambao wanakubali hiyo Afro East Flavor. Vipi kwanza wewe kama president unaweza semaje kuhusiana hilo swala?
Mimi sijasikia kama amekataa na sijaona chochote, lakini pia kama kuna interview ambayo amekataa au clips unaweza kanionyesha nayo pia nione.
Tupo kwenye group na tunaona, unaona, unajua mimi ni host na naona kila message ya kila msanii, au sio? Kuna wamoja wanaojiita Bembe Flavor, sijui Bembe to the world, sijui nini na nini, Nyaru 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 Music, vitu kama na hivyo. Kwa kuna wapinzani, vitu kama na hivyo. Kwa wewe kama wewe as a president unaweza waambia kitu gani kuhusiana na Afro East Flavor?
Mimi kitu ambacho nataka kusema bro, nahisi kwenye mziki kila mtu anajionaga yeye ni bora zaidi. Lakini mimi kitu ambacho nataka kusema ni kwamba hata Bongo Flava, wakati wale jamaa ambao walitengeneza Bongo Flava, kuna wasanii ambao walipinga Bongo Flava, kuna wasanii ambao walikubali, lakini watu walisimama wao kama wao na ikawa Bongo Flava. Kwa hiyo ina maana hata Mwenyezi Mungu alikataliwa. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Unasikia bana? Kwa hiyo ni kwamba siwezi kupinzana sana na watu wengi sana ambao wanasema kwamba sijui wao wanafanya muziki wao. Ni kawaida kila mtu atasema mimi nafanya music, sijui Bembe music, sijui nini na nini, lakini jina ambayo inatuwakilisha yani ni Afro East Flavor kwa wasanii wote ambao wanaishi hapa Marekani pamoja na Canada. Kama kutakuwa wengine ambao watakuja ma negative way sijui nini na nini, ni kawaida cha wasanii. Lakini yani really kabisa sisi tunafanya Afro East Flavor Music, Afro East Flavor Music Africa. Ili A inabeba Africa. East ni sisi tumetoka manani ya East kule, tukiangalia Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo. Kongo sasa hivi ishakuwa ndani ya East. Sio, unaelewa? Kwa ina maana na ile flavor ni kama ladha tu tofauti. Kwa hiyo wengine watasema sijui Bembe sijui nini na nini, lakini pia mziki wetu ambao tunaofanya sisi, kila mtu ambapo anafikiria na anafahamu hilo ni Afro East Flavor. Na wale ambao watakataa kwamba sijui wao sio wafanya Afro East Flavor, tuachane nao tu, sisi tutaburuzana nao, tutapambana na kila kitu kitakuwa fresh.
Na vipi kwanza kuhusu kupeleka jina mjini? Hivi wasanii wanatakiwa wafanye kitu gani ili kupromote jina liende mjini? Maana sasa hivi kuna wasanii ambao wanajiita kwamba wao ni wa Bongo Flava, wanafanya muziki wa Bongo Flava, na wakati wapo hapa hawapati support yote kutoka kwa Watanzania, alafu sisi wa hapa tena ndo tunao support. Hivi inakaaje hilo swala kwanza kupromote ile jina pia inakaje?
Hatufanyi mziki wa Bongo Flava wala hatufanyi Afro Congo, tunafanya Afro East Flavor. Kupromote, namna gani ya kupromote ndugu yangu, nahisi kwamba tunatakiwa tusaidiwe na nyinyi kama TV, na hivi karibuni kwa kikao na nyinyi.
Mimi kama msimamizi kwa upande wa wasanii nitajaribu kuongea na nyinyi mawili matatu, tujue na namna gani tutakavyokuwa tunaipromote jina, maana jina ndio utambulisho. Jina ndio utambulisho wa hata Diamond akifika sehemu au Burna Boy anasema mimi nafanya Afrobeat. Maana ni muziki wa Nigeria. Ukisema ukisikia Bongo Flava kina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Alikiba, Mondi na wengineo. Kwa hiyo sisi pia natakiwa sio kusema tunafanya muziki wa Marekani. Sasa ndio muziki gani ndugu yangu? Muziki wa Marekani ndio nini? Au sijui mimi nafanya muziki wa Kenya. How?
Sio mwanangu.
Kwa hiyo nafikiri kwamba tutajaribu kuwaambia wasanii na nishawaambia pia kwenye group na wengi wamekubali. Nimeshukuru sana Mungu kwa hilo. Kila msanii ambaye atakuwa anafanya kazi zake au anajaribu kuweka ile logo ya Afro East Flavor kabla ya hata video yake kuanza pale na inaonekana pale kwa kutangaza kama wabongo walivyokuwa wanafanya wakina nani Master J kipindi kile, wakina Dully Sykes kipindi kile, wakina nani yule Afande Sele walikuwa wanatangaza jina lao ili kila mtu ajue mziki wa Tanzania ni unafanywa unaitwa Bongo Flava. Kwa hiyo kila msanii atakuwa anafanya hivyo pia, hata mahosti pia kabla interview zenu Afro East Flavor inaonekana pale na maisha mengine yanaendelea.
Au sio mwanangu?
Yes.
Yeah, tukiachana hivyo mzee wangu, au sio? Nafikiri kwamba wewe ndio CEO wa Afro East Flavor. Hivi wewe kama unajisikiaje kwanza msimamizi wa CEO wa wasanii wa hapa Marekani? Hivi unajisikiaje kwanza wewe kuja kuchaguliwa na wasanii vitu kama na hivyo? Maana kuna wasanii wengi lakini hawajachaguliwa wao, wamechaguliwa wewe.
Nimefarijika.
Hivi kwa nini Bin Justin?
Nahisi kwamba wameona maono yangu, upeo niliokuwa nao wa kufikiria. Maana kuna mtu ambaye unaweza kuwa unafanya music kama kawaida, lakini upeo wa kufikiria ndugu yangu kidogo labda huko vizuri.
Au sio?
Kwa hiyo nafikiri mimi ni mpambanaji. Kwanza mimi ni mpambanaji, mimi napambana sana bro. Mimi nikisema kwamba nisimamie kitu hivi, yani nahakikisha ni bana. Ndio hivyo tena. Kwa hiyo ina maana huwa waliona upeo wangu, wakaona maono yangu yako vipi, nikabahatika wakanichagua.
Au sio?
Nafikiri tulikuwa na wasanii wengi kule ambao tulikuwa tunashindanishwa nao. Kibahati nzuri nikapata kura nyingi na nikapita kama kwa msimamizi wa wasanii hapa US.
Kwa wewe kama msimamizi, neno moja basi kwa wasanii wote ambao wapo hapa Marekani na wanajidai kwamba wao wanaimba mziki wa Afro East, wanaimba mziki wa Bongo Flava na hawaimbi mziki wa Afro East. Wewe kama wewe unaweza ambia neno gani ama la kuwashauri wewe kama wewe Bin Justin?
Mimi kitu ambacho nataka kuambia bro, naweza kuambia kwamba sisi hatufanye Bongo Flava na hatuishi Tanzania, sisi tuishi Marekani mzee wangu. Kwa hiyo mziki ambao tunafanya sisi ni mziki wa Afro East Flavor. Kwa hiyo masuala sijui tunaimba Bongo Flava, sijui tunaimba nini nini, wachana hayo mambo. Sisi hatufanyi mziki wa Bongo Flava wala Afro, sijui wala Afrobeat. Sisi tunafanya Afro Flavor. Kwa hiyo wachana masuala ya kukopi kopi wakina Diamond nini, wale pia ni, yani ina maana ule vile ndio utambulisho wao. Kwa hiyo sisi tu focus na vitu vyetu ambavyo kwa sisi ambavyo tumevianzisha kama nchi zingine ambavyo wanafanyaga.
Na tukiachana hivyo, kuna dogo fulani alikuja kuimba kwenye ngoma yake Champions, sijui Champion, ushapata muda wa kusikia ngoma ya Dogo Gaspar yule?
Ya nasikiaga ngoma zake pia.
Yeah, ameimba ngoma ambayo inaitwa Champions. Amesema kwamba AF now ni yupo kwenye mkono wake. Hivi unahisi kwamba yeye ndo ameshikilia ili game la hapa Marekani ama vipi? Maana yeye amesema kwamba Afro East Flavor ipo kwenye mkono wake. Hivi nyie kama ma legend mlichukuaje hiyo swala kwanza?
Mimi sijakuwa legend mzee wangu.
Hujakuwa legend.
Mbona nipa cheo?
Maana wewe umekaa sana kwenye game la like 5 years, miaka 5 kwenye game, so wewe ni legend.
Mtu hadi aitwe legend inatakiwa iwe 10, miaka 10 mbele. Ila hiyo miaka 10 sijafikisha ndugu yangu.
Au sio bwana?
Yes.
I see. Kwa hiyo dogo alivyosema kwamba yeye ndo champion boy wa Afro East right now muda huu. Hivi unahisi kwamba yupo sahihi ama vipi kwa upande wako?
Unajua mimi naweza kusema kwa mimi sasa hivi mimi ndio king of music. Ni mimi nimesema.
Wewe ndo king.
Naweza kusema hivyo. Hata wewe unaweza kusema mimi ndio king sijui of interview. Ni kawaida, yes, inawezekana. Kwa hiyo wasanii kuongea sisi, unajua sisi wasanii tunakadomo sana ndugu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo uelewe tu hivyo. Sometimes tu ili mradi mambo mengine yaende mjini au labda apate promotion ya kutosha. Sio mbaya kwa wasanii kuongea hivyo ndugu yangu. Ila tupambane, tufanye tu kazi, ndugu anafanya vizuri. Yes.
Au sio?
Yes.
Bin Justin, nitakupatia challenge kidogo tukiachana hivyo, au sio? Hivi kati ya msanii na manager yupi ambao waga analipa mwenzake?
Kwa sasa hivi kwa karne ya zamani,
Yes, sio sasa hivi. Yaani ongea tu ki general, msanii na manager yupi ambao anamlipa mwenzake?
ni msanii.
Ni msanii.
Yes, sio mimi.
Au sio?
Yes.
Oya, utatuambia nani waga analipa mwenzake. Oya, Bin Justin, nitakutoa kwenye mada kidogo kuhusiana na hii mada ya Afro East, au sio? Hivi Bin Justin kama Bin Justin, au sio? Hivi Bin Justin yupo single ama ameoa?
Ni kama vile unauliza kwamba kuku na yai nani mkubwa? Hebu nikuulize wewe, kuku na yai nani
I say Bin Justin, mimi nimekuuliza swali tu mwanangu, usiendi mbali sana, au sio? Hebu tuambie tu Bin Justin upo single au upo kwenye mahusiano? Yaani amini upo kwenye mahusiano tu.
mahusiano ndugu yangu? Tuende nayo hivyo hivyo.
Au sio?
Yes.
Oya, bwana, mimi nina sababu kubwa mimi kuja kusema hivyo, au sio? Kuna demu fulani, au sio? Tulibahatika naye kupiga naye exclusive hapa pale camp, au alikuwa anasema kwamba yupo kwenye mahusiano na Bin Justin. Sasa hilo swala likoje? Hebu tuke kwanza wazi kidogo.
Demu yupi? Unajua kempo kuna demu wengi sana ndugu. Labda demu sijui kempo. Sasa huwa sielewi ni nani ambao unazungumzia ambaye alisema hivyo.
Yeah. Kuna dada fulani ambaye anaitwa sijui anaitwa Lela yule, sijui Lela Queen yule msanii wa Nyarugusu pale kambini Nyarugusu, anaimba mziki, au sio? Alipiga exclusive na Gapower TV, Gapower TV ikasema kwamba yupo kwenye mahusiano na Bin Justin. Kwa inakaaje hiyo Bin Justin yupo kwenye mahusiano na Lela au vipi? Maana umedai kwamba upo kwenye mahusiano.
Alisema kwamba sijui anatoka na mimi.
Anatoka na wewe.
Kweli hiyo clip ipo kweli?
Ipo mwanangu, au ni kuplay nayo hapo play. Nitaliweka kwenye exclusive, sio haja ya kuongea sana. Wewe niambie tu upo kwenye mahusiano na Lela ama vipi na kaje? Maana umedai kwamba upo kwenye mahusiano.
Kusema kweli bro, mimi sitoki na hela.
Toki na Lela.
Sasa sikini imagine mimi niko Marekani, yeye yuko kempo, nitaanzaje kwanza kutoka na mtu ambaye yuko kambini?
So unajua yule ni mwanamke, labda amekupenda nini na nini, na wewe ni msanii pia. Kwa hiyo nyote ni wasanii. Kwa hiyo labda umesema kwamba upo kwenye mahusiano, labda upo naye kwenye mahusiano. Hiyo nakaaje? Hebu tuambie basi kwanza kidogo wazi nakaaje kuhusiana wewe na Lela. Maana kuna vitu vingi vinavyoendelea sasa hivi, unaposti sana kuhusiana na Lela, mara unadai kwamba upo kwenye mahusiano naye na Lela naye anasema kwamba upo kwenye mahusiano naye. Yaani ni kama vile unamkana mzee wangu. Kwa hiyo inakaaje hiyo?
Kwa hiyo mimi nimeposti kwamba nipo kwenye mahusiano na Lela.
Uko unamkana, yeye Lela ndo anasema kwamba yupo kwenye mahusiano na wewe.
Da.
Tuambie mzee. Mbona umecheka?
Lela Queen alisema kwamba nipo kwenye mahusiano na yeye.
Yeah. Upo mahusiano na yeye. Lakini unamjua Lela? Unamfahamu Lela?
Namjua ila simfahamu.
Unamfahamu Lela?
Yes, namjua ila simfahamu.
Unamjua. Ila umfahamu.
Yes, maana unajua kumfahamu mtu ndugu yangu ni changamoto kidogo.
I say. Yeah.
Namjua ila simfahamu.
Kwa hiyo upo kwenye mahusiano naye au vipi?
Kwa kwenye mahusiano na hapana.
Upo kwenye mahusiano naye?
Hapana, unajua mimi siwezi katoka na mtu ambaye sijawahi kumuona. To be honest, yes, siwezi katoka na mtu ambaye sijawahi kumuona. Lakini kama aliongea kwamba mimi nipo kwenye mahusiano naye, basi nitajaribu, nitatamani sana nitazame vizuri hiyo exclusive.
Yeah.
Na kama ipo naweza kanivukua vyema pia unionyeshe nayo hapo.
Au sio?
Yes.
Na tukiachana hivyo, hivi mfano imetokea kwamba Lela yeye amekupenda au sio, na ikawa akaja kuongelea tena live kwenye exclusive kwenye mamedia akawa na post. Hivi upo tayari kutoka na Lela? Lela Queen?
Akiniambia kwamba ananipenda kwa lengo lipi?
Yes. Kwa kuoana nini na nini vitu kama na hivyo yani.
Sidhani kama mwanamke anaweza kusema hivyo ndugu yangu Side kweli. Inawezekana kweli lakini
Inawezekana, unajua yeye ni mwanamke tena msanii, so labda anaweza kuapproach kwenye DM yako akakupull over, I mean akaku slide kwenye DM yako Instagram. Vipi? Upo tayari kutoka naye ama vipi mwanangu?
nahisi mimi nitaangalia kwamba ana malengo gani na mimi. Je, na kweli kwanza ni mzuri. Unajua mimi siwezi kupenda tu mtu like ambaye labda mimi mwenyewe sijari, yani huwa sijarizia Kwa hiyo nitaangalia maslahi yake ni yapi, kwa nini ananipenda.
Jarizia mwanangu. Au sio?
Ana lengo na mimi kweli kweli au tu anataka labda kutafuta trend. Unajua sasa hivi kuna watu wengine ambao wanataka tu kuongea vitu ili mradi tu aondoke mjini.
Yeah.
Nitaangalia yupo kwenye like analenga kitu gani zaidi sana. Lakini mimi sidhani kama mwanamke anaweza kumtongoza mwanaume mzee wangu, sidhani.
Au sio?
Sidhani hilo.
Lakini tukiachana hivyo, message moja basi kwa Lela Queen ambaye anadai kwamba yeye anakupenda, unaweza mwambia kitu gani? Maana tumwambie kupitia Gapower TV ndio huu, maana atatuangalia. So message yoyote ile kwa Lela Queen kupitia Gapower TV.
Lela Queen Lela Queen bana, kama ananipenda kimahusiano vipi?
Yeah. Kimahusiano mwanangu.
Kimahusiano?
Yeah, kimahusiano. Kwa vipi? Yeye anakupenda, aje kwenye DM wako ama vipi?
Unaweza mwambia kitu gani? Message yoyote ile kupitia Gapower TV.
Mimi nasema kwamba kama ananipenda kwanza nashukuru. Unajua mtu akimwona mwanamke akijitolea kwanza kusema kwamba eti anakupenda, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haijalishi kwamba lengo lake ilikuwa ni lipi, alikuwa na lengo nzuri au alikuwa na lengo mbaya. Leila kama anipenda bana, nitajaribu kwanza kumtafuta. Nisikilize nijue lengo lake ni lipi, lakini kusema kweli mimi sitoki na Leila Queen.
Lakini upo tayari kutoka naye? Upo tayari kutoka naye mzee au vipi?
Kwa tayari kutoka naye.
Yeah. Maana anataka kuja Marekani yule. Au sio? Tuweke kwanza vizuri, anataka kuja Marekani mzee wangu. Upo tayari kutoka naye ama vipi?
Wewe unaongea naye.
Mimi naongea naye.
Akwambiaje?
Ananiambia anataka kuja Marekani na amependa sana, amekupenda sana. Kwa hiyo mimi sijui anakuja state gani bwana. Wewe tuambie, upo tayari kutoka naye? Message imfikie mzee wangu. Anatazama kupitia Gapower TV. Usimkane mzee wangu. Ndio mzuri au sio?
Hizi sidi ndugu yangu, mbona utanichonganisha?
Upo tayari kutoka naye mzee wangu ama vipi? Yes or no? Ndio ama hapana tu basi. Hatuhitaji vitu vingi mzee wangu.
Hapana.
Kwa hiyo upo tayari kutoka naye?
Hapana ndugu yangu.
Kwa nini?
Sipo tayari. Unajua si. Unajua mimi kwanza mimi mwenyewe mwanamke akiniambia kwamba sijui ananipenda, sijui yani sijamtongoza. Mimi naona tu nikiruka njia ndio kitu na sikufiche.
I say.
Kwa hiyo da, hapana bro.
Kwa hiyo hivi Bin Justin, wewe unapenda mwanamke wa aina gani kwanza? Tuambie kwanza vizuri hapo mwanangu.
Mimi napenda mwanamke ambaye anajielewa na ambaye pia ananielewa mimi basi.
Hivyo tu yani.
Ina maana huwa unajielewa. Alafu pia unanielewa mimi nafanya kazi, mimi nafanya kazi gani? Basi hapo ni unyama. Na unapewa kufikiria kweli, uko na sura nzuri, kwa sababu siwezi kutongoza tukizimungara ndugu yangu, tusidanganyane. Nitafuta kidogo demu ambaye labda hata kidogo ukiingia hata kwenye event wala
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba Leila Queen kama Kiss Mungara au vipi mzee wangu?
hapana, sijasema hivyo. Mtoto mkali yule Side. Sijasema hivyo, nasema kwamba huwa naangalia kwanza mwanamke anajielewa au vipi, na ananielewa mimi pia.
Yeah. Au sio?
Na pia afu sasa ndio sana kuja kuangalia masuala ya yuko vipi, sura hivyo na vinginevyo huko pia.
Lakini tukiachana hivyo mwanangu, kuna demu fulani ambaye anajulikana sana hapa USA, ni sijui anaitwa Jenny yule wa Texas au sio? Alizungumzia kwamba kuna vimeseji vyenu wasanii akina Lenga, akina Ben Justin, akina Nanari na wengi tu, au sio? Kwamba mna DM kwenye Instagram mnamtongoza, na ipo siku hivi soon tu atakuja kuposti message zenu, mkisema tufyo anaposti message zenu. Hivi baada ya kusikia hivyo ilikuwaje kwanza mpaka aje kusema hivyo? Wewe kama ulichukuliaje hilo swala? Maana kuna message vyenu kule mnamtongoza mzee wangu.
Unajua Jenny sometimes ndio unasema jina wa Texas.
Yeah, Jenny yule dada wa Texas.
Jenny na sometimes kwa jilipua tu ndugu yangu.
I say.
Jenny anakuwa jilipua sana. Kiukweli Jenny ana mambo mengi sana. Mimi ila kusema kweli mimi sijawahi kumtongoza Jenny.
Hujawahi kumtongoza?
Na sijawahi kumwandikia. Nafikiri hata simu kama kuna simu hapa ningeonyesha hata
Oya mwanangu, nipatie simu kidogo hapo mzee wangu. Nipatie simu hapa nimpigie Jenny hapa mzee wangu, maana naona kama vile Bin Justin. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hujawahi kumtongoza Jenny?
kumtongoza Jenny.
Yeah.
Jenny anajilipua tu ndugu yangu. Jenny mimi sijawahi kuongea naye.
Kwa hiyo hujawahi kuongea naye?
Sijawahi kuchati naye na mimi nashangaa, mimi nishangaa tu, bwana wewe vipi?
Hujawahi kuchat naye? Kwa hiyo umeshangaa.
Ila nilishangaga sana
Kwa hiyo tukimpigia Jenny hapo kwenye exclusive na akisema kwamba mmenitongoza itakuwaje?
kumpigia.
Yeah.
Hili wewe Jenny.
Tumpigie tu kwanza ahakikishe kwamba unatokana alikuwa anakutongoza ama vipi? Tumpigie. Maana umesema kwamba hujawahi kumtongoza mtu wangu.
Sijawahi kumtongoza.
Kumbuka yeye atakuja kuona hizi message mzee.
Sijawahi kumtongoza Jenny.
Hujawahi kumtongoza Jenny?
Nafikiri hata DM yako naweza kuonesha hapa.
Hujawahi.
Sijawahi kiukweli.
I see. Kwa hiyo tumpigie Jenny.
Anaitwa Instagram tena?
Anaitwa Jenny. Ngoja nimpigie, ngoja nimpigie. Oi ndugu mtazamaji wa Gapower TV, tutampigia Jenny tusikie ataongea nini, au sio? Kwa mtazame tu.
Follow ndugu yangu.
Oya Jenny.
Naam.
Inakuaje?
Shwari.
Sasa
Mm.
nataka kuuliza swali moja, au sio? Usijibu, usiongee vitu vingi sana. Okay.
Yeah.
Hivi Bin Justin ashawahi kuja kwenye Instagram wako akakutongoza? Zile message ambazo ulisema kwamba una message zake. So ashawahi kutongoza ama hajawahi kutongoza?
Alishawahi kunidate.
Kwa hiyo umeshawahi kudate, I say.
Alishawahi kunitongoza sio kunidate.
Ashawahi kutongoza.
Alishawahi kunitongoza. Hey.
Kwa hiyo alikuwa anakutongoza, kwa hiyo ulimkataa.
Nilimkaushia tu.
Kulinkaushia. Da, I say.
Eh.
Aya, basi poa, mimi nitakucheki, sawa?
Okay.
Haina noma. Da, I say bwana, kwa hiyo wewe ulikuwa unamtongoza. Mbona umesema kwamba hujawahi kumtongoza?
Amna, nafikiri mashabiki pia wako hapa.
I say Bin Justin, tuambie bwana.
Unaona Instagram yake hapa.
Haina, ushavuta message mzee wangu.
Instagram. Alifungua Instagram lini?
Justin. Tutoe kwanza na hivyo. Ko anadanganya ama vipi?
Message yake ya mwisho yeye kunitagi ilikuwa Julai 19 saa 11 ile akajiripua kwamba
Tuambie tu mzee, kwa hiyo hujawahi kumtongoza.
mimi sijawahi kumtongoza Jenny. Sometimes anajiripua tu ndugu yangu.
Kwa hiyo vile alivyoongea anadanganya?
Anadanganya.
Anadanganya.
Anadanganya kwa kweli. Mimi Jenny sijawahi kumtongoza.
Tumpigie simu tena.
Pigie.
Tumpigie. Haya, ngoja mimi nimpigie. Ngoja mimi nimpigie. Ngoja mimi nimpigie. Hapa tunataka uhakika kutoka kwa Jenny, au sio? Anatuambia uhakika kutoka kwa Jenny. Jenny,
Hello.
mbona nipo na Bin Justin kwenye interview anasema kwamba hajawahi kutongoza, na kaje hiyo?
Achana naye bwana, nakopesha mada, achana naye.
Haina noma basi. Oya, Bin Justin amesema kwamba ako na message zako. Kwa hiyo inakaje? Mbona huruma sana mwanangu aisee, kuna nini?
Aweza kapost chochote hizo Jenny.
Hawajui kupost chochote.
Aweza kapost chochote. Maana sio nafikiri ndugu yangu, sina kuonesha hivi.
Nimeona hakuna kitu, maana umevuta labda, si unajua wenyewe wasanii.
Ukifuta inakuwa andika hapa kwamba sijui alishawahi kufuta message. Sitoja.
I say.
Sija kuja naye pia.
Labda unampenda Jenny mwanangu.
Hapana. Kwanza unaona mimi hata mimi sijamfollow ni, unaona?
Kwa okay, basi neno moja basi kwa Jenny, maana amesema kwamba ushawahi kumtongoza.
Jenny anakuwa jiripua. Nafikiri mwenyewe anajua hilo. Jenny ni mtu ambaye anajiripua sana.
Yeah. Anajilipua.
Sometimes nielewaga tu labda alikuwa atafuta kima kitu tu kiondoke mjini, vitu kama hivyo, lakini pia sijawahi kumdate Jenny.
Yeah.
Nafikiri ningekuwa eti labda nishawahi kumdate ningesema kwamba nishawahi kumdate, I mean nishawahi kumtongoza.
Yeah. Yeah.
Lakini alitoka tu atupeleke mjini, alitoka tu ajipeleke mjini. Wewe angalia aliposti kama watu wengi wengi.
Kwa baada ya kuangalia interview, akija kuposti ili zile message itakuwaje wewe kama wewe?
Aweza kaposti message. Sasa message za nini? Mimi sina message. Yaani sina message naye.
Unaona message I say Bin Justin.
Yaani sina kabisa.
Una mambo mengi msanii, wasanii una mambo mengi. Lakini tukiachana hivyo au sio, neno moja basi kwa mashabiki zako wanaokufuatilia kupitia Ga Power TV muda huu.
Mashabiki zangu bana, nawapenda sana, nawapenda sana pia. Wao wanaelewa tu masuala hii ama mitandao ina mambo mengi sana.
Au sio?
Sio kila kitu ambacho mtu anakifanya eti labda ndio really. Ila nawapenda sana, wazidi kufuatilia ngoma zangu. Jeteme ndo kwanza imetoka, ina wiki 3 hivi sasa hivi.
Au sio?
Nafanya vizuri, nashukuru sana kwa challenge ambazo bado zinaendelea kuja, mashabiki ambao wazidi kusupport, kupush kazi yangu.
Yeah.
Kiukweli mimi najisikia faraja sana.
Yeah.
Na pia Leyla Queen, Leyla Queen bana, namkaribisha aje Marekani. Mwenyezi Mungu akimsaidia pia aendeleze kipaji chake.
Kwa akija Marekani utakuja kutoka naye?
Hapana.
Maana mbona umenikaribisha Marekani?
Kwa sababu wewe ulisema kwamba sijui anataka kuja Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo namkaribisha, Mwenyezi Mungu amsaidie, awe na safari njema na pia aje kuendeleza kipaji hapa USA. Ni imani pia atafanya vizuri.
Au sio? Ibani Ga Power TV Online tuko tunapiga mastori na moja kati ya wasanii wa Afro East Flavor, si mwingine Bin Justin, au sio? Yo, so usikose kutufuatilia kupitia Ga Power TV Online, tupo Instagram, tupo Ga Power TV Online, TikTok pia tupo Ga Power TV Online. Ni mimi mtangazaji wako Siri Boy Mnyamwe Toma Justin, nyuma kamera tulikuwa na mwanangu Jerome Boy, au sio? Yeah. You already know. See you next time. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.